Potina ameanza uchokozi huku.
Hatari wa kutoa mada.
Dada Potina ameanza uchokozi. Ninatoa tangazo.
Mkono huku umeshika simu, mkono mwingine umeshika mwiko.
Ni kitu halisi Dada Potina.
Ni kweli?
Yeah. Mkono mmoja umeshika simu, mkono mmoja umeshika kijiko.
Ndio.
Fikiri wakati huo wewe ni mama wa familia, watoto hujakutana nao toka asubuhi. Fikiri kwa mfano nafasi ya Dada Potina, yeye toka asubuhi manake hana muda na ji wake mpaka anapofika hapa.
Mm.
Ukisha kurudi hapa muda umeenda.
Mm. Ndio.
Ji ana vitu vingi vya kutaka kusikiliza kutoka kwa mama.
Mhm.
Ukirudi una magrupu 20.
Mm.
Wametuma huko ndani message 10 10 kwa kiwango kidogo, kwa sababu wengine mpaka zinaweza zikafika mpaka 100. Unatakiwa uzisome na uzijibu. Ji bado hajaleta mashtaka yake ya kule shuleni. Bado baba Ji na yeye hana cha kwake cha kusema. Saa hiyo ndo unatakiwa ndo usimamie pale nyumbani, ndo uangalie hizo message, utume hizo komenti, na we bado hujaposti vya kwako.
Mhm. Kazi ipo.
Uwe na uhakika kwamba hapo ni kulala saa 6, saa 7, watoto hawajapata kuona sauti ya mama, lakini na mume ama mke hajapata muda na mwenzi wake.
Mm.
Alafu naanza kusema ndoa imeharibika.
Watoto wakija sasa hapo mama, unajua fulani kanipiga, toka huko na usinisumbue.
Okay. Ehe.
Nenda huko.
Alafu mtoto moyo unainama.
Kazi ndio hiyo. Anajibu yuko na simu busy hivyo.
Yes, unaona. Alafu kwenye simu anacheka na anatabasamu kabisa.
Anacheka kweli kweli, lakini anaona anafokewa kweli kweli.
Na mtoto anaona.
Toka, hebu nenda huko kacheze, niache mimi na kazi.
Asante mtumishi. Wamesikia.
Haya, 0716080905, piga simu yako ya mahitaji na 0786636677 tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi. Halo, kwenye laini
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Unaongea na Hepi kutoka Kinyerezi.
Karibu dada Hepi.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Mtumishi, nina shida.
Ndio.
Kwanza kabisa nilikuwa naomba namba yako, nataka nionane na wewe.
Okay. Sawa Hepi.
Pili, ninaomba lakini nguvu ya maombi nakata, na hasa kuna vitu nikiviona kwenye ulimwengu wa roho, nguvu ya maombi inakata kabisa.
Ndio. Okay, ambavyo sasa hivi hutaki kuvitaja.
Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa naomba kuonana na wewe, naomba kuongea na wewe kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikisikiliza kipindi hiki, kimenibariki na kimenivusha sehemu kubwa sana.
Amen. Sawa. Amen. Sasa dada Hepi, sikiliza mpaka mwisho wa kipindi.
Amina.
Wasikilizaji wetu huwa mnakatisha njiani. Sikiliza mpaka mwisho wa kipindi. Halafu kule mwishoni tutakupa maelekezo mazuri sana. Mwishoni kabisa mwa kipindi. Sawa? Amen, asante sana.
0716080905 kwenye laini. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu, naitwa nani?
Yule yule Mauri.
Maureen, yule yule. Karibu Maureen. Ehe, ndio.
Namwombea dada yangu Fatuma.
Ndio. Ana nini Fatuma?
Fatuma
Ndio.
anaanguka ovyo,
Sasa Maureen, usisikilize watu, wewe ndo useme. Hao wanaokusemesha wanakupotezea utulivu. Kwa wewe kaa kwenye simu, sema unachotaka. Kwa hiyo Maureen, unamwombea Fatuma anaanguka. Mwingi kingine?
alikopa anaanguka kifafa.
Sawa, tutamwombea Fatuma kifafa. Kingine?
Basi
Wewe unaenda lini shule?
Jumatatu.
Weka mkono kifuani tukuombee. Bwana Yesu, tunamleta Maureen kwenye madhabahu yako. Asante kwa uaminifu na wema wake. Amekuwa likizo kwa huo muda wote. Jumatatu anaanza shule. Yeye pamoja na wanafunzi wengine wanapoanza masomo Jumatatu, nenda pamoja nao, watunze, walinde kinyume na ubaya na mashambulizi. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amina.
Mungu akubariki. Asante sana Maureen. Mwambie huyu anayekusemesha wanakusalimia.
Haya.
Haya, karibu.
0716080905, piga simu yako hapa kwa ajili ya mahitaji yako na 0786636677 ujumbe mfupi wa maandishi. Halo, kwenye laini.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, karibu.
Kwa majina naitwa Furaha, natokea Vingunguti.
Ndio. Ndio.
Mtumishi, naomba uniombee na shida. Shida yangu mimi, yani naitwa Furaha, lakini jina langu kama jina langu jinsi linavyoitwa Furaha, lakini sina furaha, yani ni mateso tu kwenda mbele.
Kitu gani kinakusumbua?
Yani ndoa inanisumbua, uchumi, yani kazi sina, yani maisha tu ni magumu kiujumla. Lakini zaidi sana nilikuwa tu naomba Mungu anisaidie niweze niwe na ndoa tu ambayo ni nzuri.
Amen. Wakati wa kuomba tuombe pamoja.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba maombi, roho ya umaskini mtoke, kila kitu. Anasema kila kitu kizuri kinaondoka kwake.
Okay, sawa.
Halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Naitwa Gaspar.
Karibu Gaspar.
Naomba mtumishi aniombee nipate kibali cha biashara, niweze kupata mtaji wa kukuza biashara yangu.
Amen. Sawa Gaspar, tutaomba pamoja. Amen, asante.
Aya, sema tu tumeshindwa kumsikiliza.
Dada Pote na kelele za Mwangwi pamoja na mahali alipo. Nitaka nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Ni afadhali upitie changamoto nyingine kokote kote, lakini sio kwenye ndoa. Yaani ofisini kusikae vizuri, biashara isiende vizuri, siombei hicho kitu. Chochote kikae vibaya, lakini ukirudi nyumbani unakutana na tulizo la moyo.
Uwe na amani.
Ni afya sana.
Sana.
Lakini hakuna kitu kibaya unakotoka kule ambako ndiko una muda mwingi na hao watu waliobeba moyo wako wakikuvuruga, hakuna unachoweza kufanya.
Hakuna.
Kwa hiyo turudie, kabla hujajitosa kwenye ndoa unahitaji utulivu wa kutosha. Amen.
Amina. Anaandika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaitwa Happiness Joseph. Anaomba mwombee, yeye anasumbuliwa na kifua.
Okay.
Huyu anaomba maombi, baba yake mkubwa anaumwa tumbo limejaa maji na miguu, yupo hospitali huko Mafinga.
Sawa. Sawa.
Violet anaomba maombi mtumishi.
Taratibu, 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 taratibu. Ehe, ana shida gani tena?
Mwombee yeye huyu anaota ndoto mbaya juu ya mtoto wake.
Ehe. Sawa.
Hajatuambia hizo ndoto zikoje.
Na pia lazima ujue nini cha kufanya. Usiote tu kaziacha ama usiote tu kapiga simu kasema nimemaliza, bado kuna vitu vya kufanya.
Ndio.
Sisi hapa tutaomba kwa sehemu, lakini fanya vile ambavyo tumekuwa tukikumbushana mara kwa mara.
Anaitwa Yasinta, yeye anaomba mwombee, anawashwa mwili na ametokewa na vipele vyote ni vigumu kwa ndani. Ametumia dawa lakini hapati nafuu. Anaomba mwombee baba.
Tafuta hospitali kubwa zaidi, nenda pia kaonane na maspecialist watakusaidia. Sisi tutaomba Mungu aingilie kati afanye.
Anaomba maombi, mwili wake unamuuma sana, mgongo, miguu, mikono, mifupa yote inauma. Huyo ni Hosiana.
Hosiana, pole sana.
Mwalimu anaomba Mungu amwinulie mtu wa kumpatia mtaji wa biashara na Mungu akainua uchumi wake.
Sawa.
Anaandika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anaomba aombewe, hawezi hata kuinuka, anaumwa sana kiuno na upande wa kulia anachomwa kama sindano. Aliambiwa hospitali ana uvimbe wa yai la uzazi ovary, lakini ameshamaliza dawa, lakini bado hata kutembea na kuinuka anashindwa.
Okay. Tumwamini Mungu atafanya. Wakati tunaomba tuombe pamoja.
Anaomba kuombewa yeye na mume wake wapone maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia muombee mama yake, anasumbuliwa na tumbo na mwili wote unamuuma.
Nimwambie kitu, sisi ndo tunaosema ukimwi haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mwamini Mungu wakati wa kuomba tuombe pamoja.
Amen. Amina.
Yeah.
Halo. Pole sana. Anaitwa William, tatizo ni magoti yanamsumbua, ametumia dawa bila mafanikio.
Okay. Sawa.
Anaamini maombi yetu kwa Bwana yatamponya.
Amina, tuombe pamoja wakati wa kuomba.
Anaomba maombi kwa ajili ya mtoto wake anasumbuliwa na mapele, hayasikii dawa. Anaomba maombi pia, anaomba maombi kwa ajili ya biashara yake ya genge pate wanunuzi.
Okay.
Huyu anaandika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba Mungu mwezi wa 7 ukawe ni mwezi wake wa kuitwa kazini na akamtumikie Bwana kupitia hiyo kazi, Ni Juliana anatokea Kinyerezi.
Okay. Sawa Juliana, tutaomba pamoja.
Halo, halo, kwenye laini. Anaandika kwamba anaitwa Ani, yeye anaomba Mungu amwepushe na ndoto mbaya. Pia Mungu atazame haja ya moyo wake, ampe nguvu ya kusimama mwenyewe katika maombi, achilie kiu ya maombi ndani yake.
Okay. Amen.
Ameni. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Naitwa Joyce kutoka Kiwalani.
Karibu Joyce kwa utulivu huo. Ehe, unasemaje Joyce?
Baba, nilikuwa na omba umwombee mume wangu apate kibali cha kupata kazi,
Amina.
pia hata biashara zenyewe akifungua zinafeli. Ni hicho baba.
Joyce, nikuambie kitu.
Ndio.
Madamu wewe sasa una imani juu ya Mungu unayemtegemea, anza kuomba mapema juu ya kila ambacho natamani mume wako afanye. Yaani kabla ya kuanzisha jambo, anza kwanza na maombi ili Mungu awape kitu cha kufanya. Msikie msukumo wa nini cha kufanya. Yaani msianzishe kitu kwa sababu kipo au mnataka kuanzisha. Ni muhimu sana kumwomba Mungu awape kitu cha kufanya. Tumeelewana? Oh.
Amina baba.
Amen. Nifikiri haupo. Barikiwa, asante sana.
Kumbe bado alikuwa anasikiliza.
Kumbe bado anasikiliza. Amen. Anasikiliza. Huo ni usikivu ninaopenda kuliko mtu anasikiliza kabla hujamaliza ambia, lakini pamoja na hivyo tunaombaga. Tajua huyu ana mpango wa kukusikiliza huyu. Amen.
Anaandika huyo Witness kutoka Ilala, anaomba maombi apate mume aolewe.
Ndio. Okay.
Anaomba umwombee saluni yake, maana kila mteja anakuja anauliza huduma, anakuambia narudi, harudi tena, si mara moja, ndo imekuwa hivyo kila siku. Huyo yuko Chamazi.
Pata muda wa kuombea ofisi yako kila unapoanza na kila unapomaliza. Zunguka, semesha kile unachotamani ofisi yako iwe. Mungu atafanya.
Anaomba maombi aweze kujifungua salama na apate hela kununua vifaa vya uzazi, maana huu ni mwezi wa mwisho.
Sawa.
Priska huyo.
Okay.
Furaha anaomba umwombee, anaumwa tumbo na jino, anaomba bosi wake aweze kumlipa mshahara wake na apate wanunuzi dukani.
Sawa.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu.
Kwa majina naitwa Rebeka Majula, natokea Kitunda.
Ndiyo Rebeka.
Kwa mara ya kwanza namshukuru Mungu, miaka mitatu yote leo ndo napata laini.
Hongera. Miaka mitatu.
Amina.
Yeah.
Naomba niombee nipate mtaji wa biashara 500,000 tu.
Ndiyo.
Pili, naomba niombee nipate mume niolewe.
Amen, amen. Hongera sana.
Amina.
Unajisikiaje leo kusikika redioni?
Najisikia vizuri sana baba.
Unawaambiaje wale wanaocheza?
Na neno la leo hakika tumepona baba.
Ndiyo. Hongera. Unasemaje?
Ila neno moja tu baba hujasema leo, ile ni sentence yako mpone kwa jina la Yesu. Leo sijaisikia baba.
Basi umesema kwa niaba yangu, wapone kwa jina la Yesu.
Amina, leo sijaisikia baba.
Amen, amen. Na Mungu akubariki sana Priska.
Amina.
Kumbe kuna watu wameshika vikorombwezo. Aise, iko vizuri sana.
Sawa.
Tunapona wote, tunapona wote.
Kabisa. Haya, huyo anamshukuru Mungu amejifungua salama, lakini anaomba baba mwombee jina analotaka kumpa mtoto wake, maana yake Biblia, kibiblia anaitwa Mama Elia.
Hongera.
Sasa jina la mtoto hapa ungetuambia ingekuwa ni rahisi sana pia.
Iko hivi Mama Elia, jina halitoki kwa mtumishi. Jina linatoka kwa Mungu mwenyewe. Mtoto aliyekuja, aliye sababu ya ujio wake ni Mungu. Hata kama watumishi tuliomba, lakini aliye sababu ya ujio wake ni Mungu. Kwa hiyo endelea kung'ang'ana kwa Mungu, mwambie Mungu ninahitaji jina. Hapa wazazi wengi huwa wanakosea. Anatoa tu jina la shangazi, la bibi, la saa zingine unakuja unaambia mtoto ataitwa kwa jina langu. No, jina la mtoto limebeba vitu vya muhimu sana sana kuliko maelezo. Na ndio maana hata wenzetu kwenye Biblia walipokosea iliwagharimu kubadilisha. Ibrahimu mwenyewe alikuwa anaitwa Abraham. Alipopaswa kubeba jukumu la kimungu akabadilishiwa jina. Kuna mtu kwenye Biblia alikuwa anaitwa Simeoni akapewa jina la Petro.
Kwa nini? Kusudi la kila alichokibeba kilikuwa kifanani na jina. Kwa hiyo usifanye mchezo na jina. Jina linaweza likabeba upotevu ama jina linaweza likamsaidia mtu kuvuka mahali. Jina. Mimi naitwa Wito Mwasakifwa. Wito hiyo sasa angalia. Inakubana kwenye kona, huna namna. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu ukitulia ana kitu anachokiachilia kupitia jina. Endelea kuomba. Ni afadhali uchelewe kumpa mtoto jina kuliko kuwaisha kumpa jina litakalomtesa kwenye maisha ya kwake. Sitamani kuingia sana, ni somo mahali pengine tumepata neema ya kujifunza.
Amen.
Amen.
Amina. Anaandika, anaitwa Hamisi. Sijui jina la pili ni lipi, ameandika kwa kifupi.
Okay.
Lakini aliomba aokoke, lakini ndugu zake wamemjia juu. Yeye anasema kwamba nifanyeje, na yeye anapenda kumfuata Yesu.
Okay.
Yesu yu karibu, anarudi tena.
Okay.
Baba anaomba maombi.
Hamisi, sasa mimi ninatamani kitu kimoja kwako.
Ndiyo.
Swala la wokovu halihitaji mtu wa tatu, ni wewe na Mungu. Ni wewe na Mungu. Na ndio maana siku ya hukumu ikifika hautahitaji baba, mama, shangazi pembeni yako. Ni wewe na Mungu wako. Na ndio maana mara nyingi hatuhitaji ukaombe ushauri. Ukishakuwa mtu mzima unajitambua na umeamua kufanya hicho kitu, unapaswa kufanya hicho kitu ili kuweza kuigusa ile dhamira yako iliyokusukuma kufanya hicho kitu. Ukingoja usikilize vya watu, unaweza ukajikuta unapotea, kwa sababu mwisho wa siku mtu kishakufa, kinachofuata hapo ni hukumu ya kile ulichokiishi duniani. Sasa kama hapa duniani haukupata neema hiyo ya kumpokea Kristo, wale wanaokukataa hawatakuwa na nafasi ya utetezi juu ya kile ambacho haukuamua kufanya. Kwa hiyo unapofika mahali ndani yako umesikia msukumo wa kuokoka, kumpa Kristo maisha, fanya hivyo ili Mungu aweze kukuvusha. Na nitatamani Hamisi, tutatafuta namna ya kuweza kukutafuta ili tuweze kuzungumza zaidi juu yako. Najua si changamoto ya Hamisi, kuna watu wengine pia wanapitia changamoto hizo. Ndugu zao, watu wao wa karibu wanaweza wakawazuia. Kuzuiwa na mtu usiokoke hakutakii mema, japokuwa baada ya kuokoka unapaswa kuwa na hekima sana jinsi ya kuweza kuishi nao. Kwa hiyo tutakutafuta Bwana Hamisi, tutazungumza kwa kina zaidi juu ya hicho. Lakini mwamini Mungu, kile unachosikia msukumo ndani yako ni cha Mungu kabisa. Amen.
Ameni. Halo,
Amina. Bwana asifiwe. Amina. Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa naomba nisitaje jina,
Ndio.
nilikuwa naomba tu naombeni na changamoto. Kuna mwanaume nalizaa naye watoto watatu, kaniachia hataki kushirikisha.
Kuna mwangwi, hakuna utulivu. Hello? Hakuna utulivu kwako. Hakuna utulivu kwako. Mahali ulipopiga sio mahali sahihi kwa kupiga simu.
hatukusikii.
Hebu jaribu tena. Unapokuwa na ajenda muhimu kama hiyo ambayo unaogopa mpaka kutaja jina, nilitegemea kila kitu kiwe kimetulia ili tukusikie vizuri, kwa sababu kuna ajenda ya kukushauri pia. Amen. Jaribu tena, unaweza ukatupata.
Yovita Barnaba yupo Kinyerezi, anaomba waombee waweze kupata watu sahihi kwenye kazi zao, maana waliopo wanajifaidisha wenyewe tu.
Na hapa huwa tunajisahau kwenye biashara, kwenye ofisi, hata wadada wa kazi. Wewe unamtaka mdada tu kwa sababu unahitaji kusaidiwa. No, mtafute kwa Mungu. Mungu ainue huyo mtu sahihi, akupe connection na huyo mtu. Kwa kuombea watu sahihi ni jambo muhimu sana, lakini pia tukiwapata tuwatumie kiusahihi, kwa sababu wengine mnapata watu sahihi alafu mnaanza kuwanye. Amen.
Anaandika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaitwa Prosista, anaomba maombi kwa ajili ya mtoto wake Janet aweze kutembea, maana hajatembea na miaka 14. Pia anaomba maombi kwa ajili ya mama yake Mariam ili aweze kuona, maana hawezi kuona, huu ni mwaka wa 4.
Ndio.
Anaomba pia maombi kwa ajili ya watoto wake, akili zao zifunguliwe.
Amen.
Halo.
Halo,
Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mnakuja na redio leo?
Yaani tunaogopa. Najua leo sikutaka tutangaze nikijua watu wameelewa.
Ni kweli.
Najua nao kulirudia jambo hilo hilo mara kwa mara linakinaisha.
Sasa kama bado watu hawajaelewa tunashindwa kurudia. Ngoja tusiwakere wengine. Tuendelee dada Poti na walio tayari tuwasi.
Catherine anaomba maombi, mtoto wake alikuwa anaumwa leo anarudi hospitali kwa ajili ya check up.
Ndio.
Anaomba vipimo vikaonyeshe kuwa tatizo limeisha, Mungu akamfanyia uponyaji.
Ni mshauri kitu, anza kumshukuru Mungu kwa hiyo hatua. Kama amefika mara anaenda kliniki kwa ajili ya check up, kuna hatua Mungu amefanya. Hebu mnenda mbele za Bwana kwa shukrani. Hivyo vitu vingine Mungu atashughulika navyo. Nenda na ajenda ya shukrani. Amen.
Amina. Anaandika shalom watumishi, anaomba maombi Mungu awainue kiuchumi waweze kujenga, mlinde mzaliwa wake wa kwanza kwa akiwa na hofu ya Mungu.
Shalom.
Mungu ashughulike na afya zetu. Mungu akampigania, akapigania pia ndoa yake. Mama Eli kutoka Goms.
Okay. Hivi Goms ndo wapi? Akina mama Eli nyie tajeni majina, hizo Goms ni za huko.
Tulipewa mtihani hapa na mwinjilisti Makunde juzi Jumatano.
Yeah. Ndio.
Lakini ni Gongo la Mboto.
Ndo Gongo la Mboto.
Ilibidi tufanye research sana.
Na sasa hiyo tunajikuta tunapoteza muda kuliko ungetaja. Taja, yani unapoandika message hapa ni ya kiofisi, ni ya kiofisi.
Ni kifupi cha Gongo la Mboto.
Ofisi yako na Mungu wako. Kwa hiyo kuna vifupi ambavyo msomaji tunaweza tukawa tunampa shida. Kule mwanzoni kuna jina amesoma, amesema kifupi chake siwezi, kwa sababu wewe unapofupisha unajua. Kuna vifupi ambavyo vinaeleweka na kila mtu duniani, lakini vile vya eneo ni mara chache sana vikafahamika, na hasa vya vitongoji. Unajua Dar es Salaam ni afadhali inafahamika kwa ukubwa wake, lakini vile vya kule mtaani kwetu, andika kirefu majina yako, sentensi na maneno yako hapa madhabahuni, andika kirefu. Na ninapataga shida hata wengine wanaandika message kwenye ile simu ya ambayo huwa tunawasiliana nao, wanaandika vifupi au wanaandika zile X. Yaani ukishaandika hivyo mimi namuona huyu mtu kabisa hamaanishi, hayuko serious. Hiyo inaweza ikatuathiri hata pia ofisini. Barua za kiofisi siku hizi hatuandiki barua sawa, lakini kuna matukio ama zile ajenda za kiofisi. Hebu tuziweke kiofisi, kiutaratibu. Andika message, maneno yakamilike. Andika neno, kama ni Christmas liwe ni Christmas, sio naandika Xmas. Sio kila mtu. Asante.
Hilda yuko Mbagala Kongowe.
Ndio.
Anaomba maombi. Yeye ni mjamzito, tarehe zake za kujifungua za makadirio ni kesho tarehe 1.
Okay. Amen.
Anaomba Mungu amfanyie wepesi kesho hiyo hiyo ajifungue salama kwa utukufu wa jina lake.
Amen, imeeleweka.
Anaomba maombi, mama yake anaumwa kifua toka asubuhi, anaitwa Monica.
Sawa Monica.
Halo, kwenye laini.
Halo,
Bwana asifiwe. Amena.
unaongea na Mariamu kutoka Kimara.
Karibu Mariam. Ndio, ndio.
Mtumishi, mimi nimepiga, nilikuwa na shida katika maisha yangu, nimekuwa nikipishana na baraka, yaani na kila ninachojaribu kufanya kinaenda tofauti. Nikipata mwanaume yani wanaishi watu kuniahidi, lakini hakuna kinachotokea, wanapotea tu hivyo. Unakuta labda napata mtu, tunafika hatua tunapata hadi mtoto, lakini mambo yanakuja kukatia njiani. Kwa hiyo nimekuwa na changamoto hizo katika maisha.
Kwenye mahusiano unakosea. Kwenye mahusiano hupaswi kuingia kwenye mahusiano alafu nazaa mtoto.
Ado?
Utajikuta kila mtoto ana baba yake. Hiyo sio afya.
Ndio,
Kuingia kwenye mahusiano kama mtu yuko serious, hakikisha amefuata utaratibu, mmeoana. Hilo swala la kujirahisisha linaweza likawa linakuondolea sifa ya kuwa mke mwema baadaye kwa mtu sahihi. Tumeelewana? Kwa hiyo hakikisha unangoja huyo mtu mpaka amefika mahali amefuata utaratibu wote.
ndio.
Lakini ukishakubali kuzaa na mtu, utajikuta una watoto watatu, kila mtu ana baba yake. Sio afya kwa ajili yako na kwa watoto pia. Lakini kwenye issue za ajenda ya yale mambo mengine, kama unaona hayaendi, hilo sawa, limekaa sawa, tutaliombea. Lakini kwenye mahusiano no, hiyo haijakaa vizuri. Nadhani hata Mungu haimfurahishi. Kwa hiyo kaa tulia, mngoje Bwana. Mtu akija yuko serious, ana vigezo na ndani yako unasikia ni mtu sahihi, afuate utaratibu. Haya masuala ya kwanza kutafuta namna hizo itakuwa shida mwisho wa siku. Kila mtoto anauliza mama, baba yuko wapi? Kwanza kwako itakutengenezea picha ambayo sio nzuri. Kwa Mungu akusaidie kwenye hilo. Amen.
Amen. Ameandika, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Yeye anamshukuru Mungu kwa ajili ya redio hii na anatoa sadaka yake ya shukrani.
Amen. Amemaliza.
Amemaliza.
Mungu akubariki kwa sadaka yako na akubariki kwa hiyo shukrani unayoleta kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rehema kila usiku anaota na mimba, lakini akipima mimba haionekani tumboni. Kuna kitu kinacheza mpaka sasa ni miezi 6. Anaomba tu msaidie kumwombea, akipima mimba ionekane.
Mama Lilian alituambia kitu cha kwanza, ameolewa. Hilo swali la kwanza.
Ehe.
Lakini jambo la pili, kama kuna kitu kinacheza tumboni, madaktari wapo kwa ajili ya check up.
Ni kweli.
Amesema hakionekani.
Hakionekani, mimba haionekani.
Okay. Jambo la tatu, ukiona hakionekani, tafuta watumishi karibu wanaoweza kukusaidia kwa ukaribu na kukushauri. Sababu kama ungekuwa hujaenda hospitali ningekuwa na vitu vya kuzungumza. Kwa inawezekana, unajua kuna wakati dada Potina, unapokuwa kwenye ndoa na hasa unapofika mahali miaka 3 4 imeshapita hujapata mtoto, akili yako, ufahamu wako na kila kitu kinataka kipate mtoto. Kwa unaweza ukajikuta saa zingine hayo mazingira yanavuta ndoto zile za kuota vitu vibaya. Kwa adui anaweza kapitia hiyo shauku ulionayo kupanda ubaya. Kwa anaweza kafika mahali akawa anashiriki tendo la ndoa na watu wasiowajua, na akajikuta saa zingine hana mtoto lakini anaota ndoto ana ujauzito, anaota ndoto ananyonyesha, anaota ndoto analea, lakini kiuhalisia hana mtoto. Tafsiri yake manake kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika. Narudia neno hili, unapokuwa hujafanikiwa kupata mtoto, relax. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Bwana, anakuja kwa majira ya kwake. Lakini kwa kesi alionayo, aende awaone watumishi. Hii sio la kuombea tu redioni. Awaone watumishi wamweleze, watamshauri nini cha kuweza kufanya, lakini pia watafanya maombi kwa ajili yake. Amen.
Amen. Anaitwa Grace, anaomba mwombee, ana tatizo la kisukari, pia anaota ndoto mbaya.
Ndio. Sawa.
Mtumishi anaomba mwombee mume wake anaumwa allergy, Mungu amponye, na pia biashara yao ya duka, Mungu afungue milango ya mafanikio, maana saa hizi mauzo yamepungua sana.
Amen.
Hello.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Veronica Bendiki.
Karibu Veronica.
Nilishawasiliana kuna kipindi na mtumishi hapo. Nilikuwa na tatizo la mume wangu, baada ya kubariki ndoa akawa na tatizo la nani, nikakuelezea ukaniambia nichukue namba yako mwishoni wa kipindi. Baada ya hapo nilivyochukua namba tukawasiliana, ukawa unaniombea, tatizo likawa limeisha. Nikaenda madhabahuni nikatoa sadaka ya shukrani. Nashukuru mume wangu tatizo likawa limeisha.
Ndio.
Na pia namshukuru Mungu kafika kwenye mwezi wa 11 nikawa nimepokea ujauzito. Ilipofika miezi 3 ikawa bahati mbaya ikatoka ikaharibika. Nikasafishwa nikawa naendelea vizuri, lakini hali bado ikawa kuna muda naishiwa nguvu. Baada ya muda tena nashukuru Mungu nimekaa ndani ya miezi 6, mwezi wa nani nusu ya mwaka huu wa mwezi wa 6 tena nimepokea ujauzito mwingine. Nilikuwa nahitaji pia maombi kuendelea kushikamanisha pamoja na
Unisikilize vizuri.
ili Mungu aendelee kuniwekea ulinzi, na pia nitatuma sadaka yangu ya shukrani.
Unanisikia vizuri sasa? Nikusifie, miongoni mwa watu wanaoongea kwa mtiririko mzuri ni miongoni mwao. Hongera.
Asante mtumishi, nashukuru.
Yaani ni kama vile unasoma mahali utaratibu wa kuzungumza vitu alafu hauna papara.
Asante, nashukuru.
Lakini pia nimependa utaratibu wako wa kutambua kila ambacho Mungu amekusaidia na kumshukuru Mungu kwenye madhabahu.
Nashukuru.
Nihitimishe kwa kusema hivi, yule Mungu aliyefanya kwa mume wako akavuka ukawa salama na yeye akawa salama, atafanya hivyo pia kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uzao wako.
Asante. Pia naomba uniombee ili nipate ulinzi, maana sasa hivi kidogo bado ile hofu imekuwa.
Umeanza kuwa na wasiwasi. Hebu nipigie hiyo saa 2 mpaka saa 3 tutaongea vingine zaidi. Maadamu Mungu wako alikutetea, huo uoga unatokea wapi?
Asante. Amina, nashukuru.
Amen, asante sana.
Amen.
Nilizungumza siku ile ripoti na ukataja kwa uzoefu wako kwamba unapokuwa mjamzito kila mtu ni mshauri na kila mtu anataka kukuonyesha uzoefu wa kwake alivyojifungua na kila alichopitia kwenye kujifungua kwake.
Ndio.
Wamama, wacha niwaambie, kila mtu kwenye kujifungua ana njia yake, kama ambavyo wewe hufanani na mwingine yeyote. Wakati mwingine anaweza akasikilizia uchungu miezi miwili mitatu na kuja unapotea kwako, unaweza ukashangaa umetokea asubuhi, jioni umejifungua. Na kuna watu wameshuhudia kiasi hicho. Mama mmoja aliniambia neno gumu sana, akaambia mtoto wa kwanza Nilipata shida. Mtoto wa pili Mungu alinipa. Alinipa kwa nini? Anasema ilikuwa ni rahisi kupita maelezo. Kwa usitembelee ushuhuda wa wengine kwenye kwenda kujifungua. Akikwambia mtu najua mimi nilipata shida, anambia ni wewe mwenyewe, mimi njia ya kwangu ni tofauti na ya mtu mwingine.
Mwingine.
Na unapojitabiria hivyo unaumba, na hicho unachokitabiria kitatokea kwako. Acha kusikia maneno ya watu. Hata kama ukisikia mtu analia yuko leba huko, ni vya kwake, cha kwako kitakuja tofauti kabisa. Amen.
Mwalimu sema nipone, hizi nyundo ziendelee sana. Mungu akutunze. Ana wa Kimara. Amen mwalimu.
Ana wewe unafikiria nyundo kupiga watu ni rahisi? Hivi unajua ukibeba nyundo watu wanajua umebeba nyundo, anaweza akakupiga na mishale. Ana hunitakii mema.
Haya, Rehema anaandika, mwalimu Wito anaomba umwombee, amekuwa mvivu wa kusoma neno, kusali, pia amekuwa na mawazo mabaya muda wote, anawaza mawazo ya uzinzi, anaomba maombi.
Ndio, ndio. Ehe. Mm. Mm. Yeah. Sitaki kukadiria, lakini nataka, anaitwa nani jina?
Anaitwa huyu ni Rehema.
Rehema. Rehema, pata muda wa mchana wa leo baada ya maombi, tathmini vitu vifuatavyo. Cha kwanza, kitu gani umekipa muda mrefu kwenye maisha yako kuliko vitu vingine? Kama ni kwenye simu yako, huwa unaangalia vitu gani? Kama ni kwenye tamthilia, ni tamthilia zipi unazoziangalia? Punguza hivyo vitu. Huo muda wa kuangalia tamthilia na kuangalia vitu YouTube, sijui Facebook na Instagram, vitumie kwa ajili ya kusoma neno. Utaona nguvu ya maombi itarejea, hata mawazo mabaya yatakosa mahali pa kushika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Asante kwa somo zuri, limemponya.
Mm-hmm.
Barikiwa sana. Anaitwa Eliza, yeye ni mjamzito, anaomba maombi, Mungu amtunzie mtoto wake na amuondolee roho ya hofu na ajifungue salama.
Ndio. Uh-huh. Mm.
Amina. Mungu awabariki.
Jamani, dada Poti naliwashuhudia hapo. Hiyo hofu hiyo, kuna siku tutaisema.
Inabidi, maana saa imezidi.
Amen. Imezidi. Amen.
Huyu anaomba maombi, Mungu amsaidie aweze kulipwa mafao yake kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Pia anaomba Mungu amsaidie aweze kupata kazi.
Sawa.
Halo,
Hello.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, karibu.
Naitwa Emmanuel.
Karibu Emmanuel.
Mtumishi, mimi na shida moja.
Ndio, ndio.
Kwanza ninataka niulize,
Naam.
hakuna somo lolote ambalo linaweza likafundishwa mtu akapata ujasiri wa kufanya kitu ambacho labda mimi nina shida moja
Mm.
Kwa hiyo huna mahitaji?
nahitaji ninayo, ndo najielezea hapa.
Ehe, sawa.
Ile mimi nina roho ya kusaidia, sawa.
Mm.
Kuna watu ambao wanakuja kwangu kwa ajili ya labda mtu anataka nimwazime kitu, sasa hela, lakini hata nikimpa 1,000 kurudisha kazi, hata nikifanya kibarua kulipwa kazi.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa najiuliza, mimi hapa duniani nimekuja kusindikiza watu au kuwafanikishia watu malengo yao, kunitumikisha pasipo mimi kupata ujira, yani inakuwa sielewi.
Mm. Okay. Amina. Sasa unaweza ukanisikiliza? Mafundisho yote yanayopita hapa yanatupa ujasiri ukiamua kuyasikiliza kwa kuyazingatia. Toka Jumatatu mpaka Ijumaa, ukisikiliza kule ndani kumejenga vitu vya kutusaidia na kutupa ujasiri. Changamoto tulionayo huwa hatusikilizi kwa kuzingatia, na ndio maana tunakosa vitu vya msingi kwenye hayo masomo. Jambo la pili, si kila mtu anayekuja mwenye shida wewe ndiye unayepaswa kumsaidia. Na ndio maana kabla hujatoa, sikiliza amani moyoni, amani moyoni. Ukiona ndani yako husikii kufanya, Mungu atamuinua mtu mwingine kufanya. Inawezekana sio wewe unayepaswa kufanya hivyo. Kwa nini tukisema wewe ufanye kila kitu, haujaletwa duniani kumsaidia kila mtu, ila kuna watu kupitia wewe unapaswa uwasaidie. Kwa hiyo angalia amani ndani ya moyo. Lakini cha pili pia, mahali pa kufanya kazi. Saa zingine tunaenda mahali ambapo ndani yetu hatujasikia msukumo wa kwenda kufanya.
Hatujasikia hiyo namna ya ndani kuweza kufanya. Kwa unajikuta umeenda mahali bila kuongozwa na Mungu. Na ndio maana ni muhimu sana, kabla hujanyanyua hatua, kabla hujatoa kitu, kabla hujafanya kitu, mshirikishe Mungu akupe kibali cha kufanya, ili unapoenda unaenda pamoja na Mungu. Ninajua wakati mwingine kudhulumiwa kupo, hata huyu anayehubiri amewahi kudhulumiwa, lakini inapofika mahali kila unachokifanya unadhulumiwa, kuna vitu maanake havijakaa sawa. Kwa endelea kusikiliza masomo haya kwa utulivu, yatakuvusha, yatakusaidia na hautakuwa mtu wa kukata tamaa. Nikutie moyo kwenye hili. Mungu aliyekuleta ana sababu na wewe. Mungu aliyekuleta duniani ana kusudi na wewe. Na inawezekana Mungu anakutunza kwa sababu umesaidia hao uliowasaidia. Kwa usivunjike moyo kwa sababu umesaidia watu. Madamu ulifanya kwa ajili ya Mungu, mwambie Mungu, ninatamani nisipungukiwe. Mungu akutie nguvu, tuko pamoja na wewe.
Nashukuru.
Amen, asante sana. Ila na nyinyi mnaokopa, mwe mnalipa.
Eti.
Sio kila wakati. Kuna watu mnakopa tu kulia kushoto, una madeni na unabadilisha na laini.
Na ukiwanyima.
Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Ase.
Dada Poti, lakini ni shauri kitu kingine Dada Poti, na ndani yako, cha kwanza sikia amani ya moyo unapotaka kumpa mtu. Lakini cha pili, ukiona huyo mtu inawezekana sio mrudishaji, kitu ambacho ninamshukuru Mungu amenipa hiyo neema, msaidie kwa kile unachokiweza, sio chote.
Ndio.
Nimekuja kuazima shilingi 50,000 sina, lakini hii 5,000 nimeitoa, maana yake uhitaji kumdai ili kumpa deni kwamba lakini alifanyaje, alinisaidia, alikuwa hana.
Alinisaidia, ndio.
Lakini niwaombe watu wanaokopa, unapoenda kukopa unaingia mkataba ambao unatakiwa ulipe, hata kama unaomba unanena kwa lugha, wewe ni kiongozi fulani, no, ukikopa rudisha. Sipendi mtu kukaa na deni la mtu.
Kwa sababu kesho tena utakosa, utahitaji kusaidiwa tena.
Huwezi, kuna wakati utapata shida, utakosa mtu wa kusaidia. Wewe unakopa tu unapita, sio sawa.
Anaandika, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Yeye ni mjamzito, anaomba aombewe ajifungue salama, maana uchungu unamuuma halafu unakata.
Amen. Asije akasema na hofu. Okay, tutaomba wakati wa kuomba, tutaombea hilo pia. Mungu akuvushe hapo.
Sawa, simu ya mwisho hapa. Halo.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje?
Jina naomba nisitaje,
Ndio.
ila nilikuwa na shida mtumishi, na mtoto hapa ana miezi 6 sasa, toka nimejifungua sijawahi kupata hedhi tena.
Okay.
Alafu na lingine ni kwamba yani moyo wangu umekuwa unashindwa kusamehe vitu vya muda mrefu na hifadhi mabaya kuliko hata neno la Mungu. Maana saa ingine nikitaka kusoma neno la Mungu, yani usingizi unakuwa ni mkali, hata ni mchana tu naanza kusinzia.
Okay. Jambo la kwanza, unanisikia vizuri eh?
Nakusikia kwa mbali.
Kwa mbali na sisi tunakusikia, kuna kidude dude kwako, sio kinaitwa kinini hapo. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri hapo? Kata simu nisikilize kwenye redio. Kata simu nisikilize kwenye redio. Tumekuwa na somo la msamaha, nadhani hapa pia tulijifunza. Miongoni mwa janga kubwa la watu wengi ni kutokusamehe. Na saa zingine unakana kidonda na mtu moyoni muda mrefu. Mara zote huwa tunasema ukishaumizwa, pambana kumtoa mtu na kutoa maumivu moyoni. Kwani unapoendelea kukaa na huyo mtu au hayo maumivu moyoni, unajisababishia matatizo makubwa kuliko kule kusamehe kwenyewe. Kwa hiyo kusamehe ni dawa, ni uponyaji, na kusamehe unapoachilia inakusaidia maombi yako yakubalike, sadaka zako zipokelewe, lakini pia hata kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kwa ukiamua kumng'ang'ania mtu tu kwa sababu amekukwaza, moja, maombi yako hayajibiwi. Mbili, ibada zako haziwi na udhihirisho wa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akashuka mahala ambapo pana watu wasiosamehe. Lakini cha tatu, unatoa sadaka ni kama vile unatupa kwa sababu hazipokelewi. Kwa Mungu akusamehe, akujalie hiyo neema, samehe, achilia kwa faida yako. Lakini pia habari ya kuto kuingia tena kwenye mzunguko wako, hebu waone madaktari. Kama hakuna shida yoyote, tunamwamini Mungu atafanya tukiomba. Amen. Tupokee masimu ya mwisho.
Meseji ya mwisho.
Haya.
Meseji.
Karibu.
Anaandika, shalom mtumishi na dada Potna.
Shalom.
Yeye anasumbuliwa na tumbo dogo na kiuno, kichwa kwa muda mrefu.
Ndio.
Anapoteza pia kumbukumbu. Huyu ni Eliza.
Eliza, tutaomba pamoja na wewe. Sawa.
Sasa baada ya mahitaji hayo tuabudu sasa.
Alafu usikimbie kwenda kuchuma matembele, tuombe.
Lakini yule mama pia ambaye alisema ana mtoto wa miezi 6.
Yeah.
Bado mtoto ni mdogo.
Ni miezi 6 hajatembea, sio ni hajatembea.
Anasema kwamba yeye hajarudi kwenye Kwa hiyo pia kuna utofauti, mwingine anawahi lakini mwingine hivyo unaendelea kunyonyesha pia mzunguko unachelewa kurudi.
Okay, kama hajarudi kwenye siku. Okay, nimekuelewa. Yes. Yeah, kutegemeana na afya ya kwako ilivyo. Kwa usiishi kwa kulinganisha na wengine, tunatofautiana penye hiyo kona.
Ndio.
Ametupa uzoefu hapa dada Potila. Asante sana. Kwa hiyo hiyo nyundo, yeah, kumbe ni kawaida.
Anaweza akawaza kumbe ni kwa sababu ananyonyesha.
Yeah, sawa. Amen.
Kwa sababu yuko kwenye malezi.
Sawa.
Kuna wakati mwingine anaenda tu muda mrefu bila.
Yeah, asante sana. Mungu akubariki mtumishi.
Amen, sawa. Moyo wangu uwe madhabahu ya sifa.
Amen. Madhabahu ya Bwana pageuzwe mahali pa moyo wako, badala ya kuwa ni store ya kutunza maumivu, store ya ubaya ya kila majeraha, panageuzwa panakuwa ni madhabahu ya Bwana. Utasifu katikati ya kilio, utacheza katikati ya maombolezo, utafurahi katikati ya huzuni za kila namna. Kwa hiyo achilia moyo wako kwenye maombi ili kugeuza kuwa madhabahu ya sifa. Tumekuwa tukipata hii changamoto ya wanandoa wengi, ndoa zao kuwa na changamoto. Leo hii nitaombea ndoa za wanandoa zilizopata baraka madhabahuni, lakini wanapitia changamoto. Achilia mbali zile ambazo hawajabariki. Tusisahau na hizi pia tunahitaji kuziombea. Wana baraka ya madhabahu, walifunga ndoa, lakini wanapitia changamoto. Yoyote ulionayo kwenye ndoa yako, tunatamani tuseme jambo. Baba, katika jina la Yesu, tunazileta hizi ndoa kwenye madhabahu yako. Asante kwa kuwa ni ndoa ambazo kwenye ulimwengu wa roho zinazo alama ya baraka ya kimadhabahu. Na watumishi na watoto wako hawa bado kuna changamoto wanapitia. Kuna mahali wamekutana na mkwamo, kuna mahali wamekutana na mazingira magumu na mazito. Wengine wamekata tamaa, wengine wamevunjwa moyo, wengine wamefika mahali wanajiuliza hii nini maana ya ndoa. Wengine hawaoni maana na thamani ya ndoa tena. Tunawarudisha kwako wewe Mungu uliye mwasisi na mwanzilishi wa ndoa, unayeweza kufinyanga, kutengeneza, uliye mfinyanzi, unayeweza kugeuza chochote kilichofinyangwa kama utakavyo. Finyanga ndoa hizi. Zingine ziko huko hazijafanikiwa kupata watoto, wengine wana magomvi na malumbano, wengine hawaelewani, wameumizana, wengine wanapita mahali pagumu kupita maelezo. Yesu, kila wanachopitia kwenye hizi ndoa tunakiachilia kwenye madhabahu yako. Kumbuka lile agano la madhabahuni, kumbuka kila ambacho Bwana walikileta kwenye madhabahu yako. Kama kuna mahali wamekosea, tunaomba toba na rehema, damu yako ikanene mema, lakini mkono wako usinyamaze na usipunguke juu yao. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaziatamisha mikononi mwako. Tunajua kwa hilo wengine watajifunza kwamba uko Mungu unayeweza kutenda, lakini ni kwamba walipita kwenye madhabahu yako. Warehemu, wasaidie na kuwawezesha wavuke ng'ambo ya pili salama, wakauone mkono wako. Tunawaleta wale walio wajawazito. Yehova, kila anayepiga simu kwa ujauzito aliye karibu na kujifungua, roho ya hofu imekuwa ni tanzi, roho ya hofu imekuwa ni changamoto, roho ya hofu imekuwa ni tatizo. Ninawaleta mikononi mwako. Kwanza tunakushukuru kwa wale ambao umeenda nao miezi 7, miezi 8, wengine miezi 9. Tunakubariki kwamba umewatunza hiyo miezi yote, umekuwa mwaminifu na umekuwa Mungu kwao. Nasi tunakubariki kwa wema wote, umewaepusha na kila ubaya, majanga, ubaya wowote ambao adui alilenga kwa ajili ya ujauzito pamoja na mama. Lakini kipekee tunaombea mwisho mwema katika jina la Yesu. Wale ambao wanapita kwenye changamoto ya hofu, Mungu tunaachilia neno hili ya kwamba tokea asili haukutumbia roho ya hofu, bali ya ujasiri ndani yetu na nguvu. Ninaachilia roho ya ujasiri ndani yao, roho ya tumaini. Ninang'oa roho ya hofu, mashaka na wasiwasi, yale maneno yaliyopandwa, ile mbegu ya ubaya hatarishi kwenye mioyo yao, ninaing'oa na kuiteketeza katika jina la Yesu. Ninaachilia neema yako, ninaachilia uweza wako.
Uliye mwaminifu na Mungu mwema na msaada wetu wa karibu, ninaachilia nguvu zako za kimbingu, hata wale waliopitiliza siku za makadirio, wale wanaopata uchungu na unapotea, wanaopita hali ya maumivu ya nyonga na kiuno, wanaopita changamoto zozote za karibu na kujifungua, tunawachilia mikononi mwako saa hii katika damu ya Yesu. Lakini Mungu, tunajua saa hii wakati tuko kwenye madhabahu hii, wako akina mama ambao wanajiandaa kwenda theater na wengine kwenda leba kwa ajili ya kujifungua, wengine tayari wanaandaliwa. Yesu, tunawataja wale madaktari, tunawataja wale manesi ambao wanahusika kwenye ajenda na mchakato huo na hospitali zote. Tunakomboa ardhi, tunakomboa anga, tunakomboa vitanda vya leba na theater, tunavishikamanisha na madhabahu yako peke yako uliye Mungu mwaminifu na msaada wetu. Tunatuma damu yako mahali hapo, tunakemea ile roho ya mauti, roho yoyote inayowafuatilia. Inawezekana wengine mishipa haipatikani, wengine inawezekana damu zimepungua, wengine inawezekana wamepata changamoto yoyote katika hatua za mwisho. Pepo na roho ya mauti inayofuatilia mzazi ama mtoto huyu tunaikemea katika jina la Yesu. Tunamwatamisha yule mtoto aliyoko tumboni chini ya neema yako na uwezo wako, ajifungue salama, mtoto awe salama na mama awe salama, madaktari na manesi waweze kuwajibika kwa sehemu yao katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Wape mwisho mwema. Tunakemea roho zozote zinazojiingiza katikati ya huo mchakato katika jina la Yesu. Wale wenye mimba changa tunawaleta mikononi mwako, mimba zilizo karibu na kuharibika, Yesu ingilia kati, fanya tenda, na neema yako ya kimbingu ikafanye kwa ukubwa. Tunawaleta ndugu zetu wanaopita kwenye ndoto mbaya, ndoto za kila namna zilizoambatana na nguvu za giza, zilizoambatana na mapepo na majini, zilizoambatana na ubaya. Tunanyunyiza damu yako, tunaachilia uwezo wako, tunaachilia neema yako na nguvu zako za kimbingu. Tunakomboa ardhi ya mahali wanapoishi, tunakomboa chumba, kitanda, malango na madirisha, tunanyunyizia damu ya Yesu. Chochote kilichoachilia uhalali wa ndoto mbaya tunakikausha na kukiondosha, kikaachilie katika jina la Yesu, kikaachilie katika damu ya Yesu, kikaachilie katika jina la Yesu. Tunaachilia uwezo wako, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la ndoto, ili kibaya kisipate nafasi, chema kipate neema. Katika damu ya Yesu tunayeyusha ubaya wowote, kulishwa vyakula, tendo la ndoa, kuzaa watoto, kunyonyesha na vingine vyovyote vibaya, tunatuma damu ya Yesu ikang'oe na kuharibu kila kitu, ikaachilie katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunawaleta wale walio wagonjwa. Yesu, kuna watu wanapita kwenye changamoto za afya, kuna mahali wamekwama, yawe ni mashambulizi ya kimagonjwa ama maumivu na udhaifu. Tunawaleta wale walio na HIV madhabahuni pako, tunaachilia damu ya Yesu, tunakausha na kuyeyusha hivyo vijidudu vilivyoko kwenye mfumo wa damu katika damu ya Yesu. Tunawaleta wenye kansa, wenye changamoto ya macho na upele, tunanyunyiza damu ya Yesu. Wenye shida ya jino, kifua, kifafa, tumbo la uzazi, tunanyunyiza damu ya Yesu. Mwili kuwasha, maumivu ya mgongo na miguu, Yesu ingilia kati, hata kwenye viungo vingine vya mwili, mahala ambako watoto wako wanasikia maumivu na wanasikia udhaifu na namna yoyote, magonjwa kwa majina yao, tunaachilia uwezo wako, tunaachilia neema yako, tunaachilia mamlaka na nguvu zako. Uliye mwaminifu, Mungu mwema, msaada wetu wa karibu, kimbilio na tumaini letu, jidhihirishe na kujitukuza kwa upya. Achilia uponyaji, wewe uliye mganga mioyo na roho, wewe uliye mganga wa mili yetu, achilia huo uponyaji kila mahali katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Hatuachi kuwaombea wale wanaopita kwenye ukame na kukosa nguvu ya maombi, unyaufu kwenye mfumo wa usomaji neno, kukosa kiu ya kutaka kwenda ibada, tunaleta kwenye madhabahu yako kwa majina yao. Yesu, shughulika nao, ukafanye ukatende kwa ukubwa, jitukuze mwenyewe kwa neema yako, ukaonekane kwa viwango vya kimbingu katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunavunja, tunaharibu, tunabomoa na kuteketeza mamlaka na nguvu zote za kipepo katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Onekana kwa ukubwa. Chochote kilicho chanzo cha kunyonya nguvu hiyo ya kimaombi tunakikemea katika jina la Yesu. Tunaachilia uwezo, mamlaka na nguvu zako na neema yako ya Kimbingu ikaonekane, ukafanye mwenyewe kwa ukubwa, ili jina lako lipate kutukuzwa. Wako mabinti zetu wanaotamani kupata ndoa, wanahitaji mwenzi. Yesu, tunawaleta mikononi mwako. Achilia neema yako na kibali chako, achilia roho ya utulivu, roho ya neema na kibali katika jina la Yesu. Tunawaleta vijana wa kiume wanaotamani kupata mke. Damu yako Yesu inayonena mema ikanene mema. Tunavunja mahusiano mabaya, tunavunja chochote cha adui, bali peke yako kasimame na kufanya, ukajitukuze kwa ukubwa, ili mwisho wa siku jina lako lipate kutukuzwa. Tunatamani tukuone, tuone mkono wako, tuzione fadhili zako, tuone ukuu wako na ushindi wako wa kimbingu katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunawashikamanisha na neema yako na nguvu zako za kimbingu katika jina la Yesu. Tunawaombea wale wanaohitaji watu sahihi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni wadada wa kazi, iwe ni mahali popote, mifugo, kwenye kampuni na taasisi. Mungu, inua watu sahihi. Tunakemea wale wabaya walioletwa kwa ajili ya uharibifu, walioletwa kwa ajili ya uharibifu na upotevu wa fedha, bali wewe Mungu uliye mwaminifu, fanya tenda katika jina lako na damu ya Yesu. Jidhihirishe kwa ukubwa na kwa ukuu wako, ili jina lako lipate kutukuzwa kwa jina la Yesu. Tunawaombea watoto ambao bado wana changamoto kwenye mabadiliko ya ukuaji, ambao bado hawajakaa, hawawezi kutembea, wale walio na changamoto ya kuongea na kusikia, walio na changamoto yoyote, tunawachilia mikononi mwako. Damu yako Yesu yawatamie, iwahudumie na kuwatembelea. Hatuachi kuwaombea watoto wetu wanaoanza Jumatatu masomo. Tunahitaji Jumatatu wanapoanza tena temu nyingine, nenda pamoja nao, achilia mkono wako na nguvu zako wanapoanza tena temu nyingine. Neema na nguvu na upako wako vikatembee pamoja nao. Tunawatenga na kila mashambulizi, ubaya wa kila namna, roho za kila namna zikaborika katika jina la Yesu. Tunaachilia uweza wako, mamlaka na nguvu zako za kimbingu zikawatamia na kuwahudumia kwa ukubwa. Wanapoenda waende pamoja na wewe. Hatuachi kuomba kwa wenzetu wanaopitia changamoto ya kiuchumi katika kona na nyanja mbalimbali. Wengine ni kwenye biashara, wanahitaji wateja, wanahitaji mtaji, wanahitaji kupata wateja kwenye mali walizonazo, iwe ni viwanja, iwe ni vyombo vya usafiri na chochote. Fungulia milango ya wateja katika jina la Yesu. Wale walioomba kazi kibali, uweza, mamlaka na nguvu zako zipate kibali. Wale wanaowadai watu madeni yao, tunawaombea baraka, lakini wakumbuke kulipa madeni. Wanaotamani mafao yao yakalipwe, nyosha mkono wako wa kimbingu Bwana, kadhihirike na kuonekana katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Sambamba na hilo, tunajua ziko roho zinazowafuatilia wengine, nguvu za giza, roho za umasikini, ulevi, tunazikemea katika jina la Yesu. Popote zinapowafuatilia na kuwakamata, tunaachilia damu ya Yesu inayonena mema. Tunavunja, tunabomoa, tunaangamiza na kuteketeza kabisa katika jina la Yesu. Uliye mwaminifu Mungu wetu, msaada wetu wa karibu, jitukuze. Yako haya na yale ambayo hatukuyasoma kwenye message, wale ambao walitamani kupiga simu, ambao hawajapiga simu, popote pale walipo, tunatuma damu yako na uweza wako, shughulika na kila hitaji walilo nalo. Neema na nguvu zako zikaonekane na kujidhihirisha kwao, wauone mkono wako ukiwatetea katika jina la Yesu na damu yako tunaomba. Kabla sijahitimisha, upo unayesema ninatamani kumpa Yesu maisha kwa maana ya kuokoka, na tayari ndani yako unasikia huo msukumo. Kabla tujaingia kwenye kipengele cha ushuhuda, weka mkono wako kifuani. Ni kweli sisi hatukuoni, lakini Mungu aonaye sirini anaona na anajua mahali unapopita. Unasema hapana, sitamani siku ya leo tarehe 30 iishe, niingie mwezi mwingine bila kumpa Yesu maisha. Nimetumia na kutegemea akili zangu mara nyingi, sijaona matokeo. Ninatamani kumpa Kristo Yesu maisha yangu. Weka mkono wako kifuani, halafu nifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena hiyo sentensi. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike leo hii kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Shetani asinishinde, dhambi isinishinde, na majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Amen. Mungu akubariki sana. Wacha niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakubariki kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefuata sala hii ya toba. Ninamshikamanisha na madhabahu yako, ile neema yako ya kimbingu imwatamie na kumtunza. Mtetee, mpiganie, mlinde, mwepushe na ubaya, mwinulie marafiki sahihi watakaomsaidia kujua yampasayo. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunamwatamisha mikononi mwako. Amen. Basi wacha tuombe kwa ajili ya redio hii. Tunayatamisha redio hii mikononi mwako Yesu. Kipekee tunakikumbuka kipindi cha Gospel Forum, tunakificha mikononi mwako na tunamtaja Dada Potina, Mungu anayesimamia na kuratibisha kinachoendelea kwenye kipindi hiki, funike kwa damu ya Yesu. Tunaachilia e Bwana wasikilizaji wetu wote popote, lakini pia umekuwa nasi katika wiki hii, tunakushukuru. Leo ni Ijumaa, tunapohitimisha vipindi hivi kwa wiki hii, tuandae kwa ajili ya wiki ijayo. Tunahitaji Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Ninawaleta watumishi wako, achilia mafuta mabichi na upako, neema yako ikatembee pamoja nao. Lakini pia tembea na Dada Potina kwa ajili ya maono ya kukifanya kipindi hiki kifike na kiweze kugusa watu wengi. Asante kwa Upendo TV, asante kwa Upendo Gazeti. Tunatamisha mikononi mwako watendakazi wake wote na kila anayehusika. Tunaiombea diocese yetu chini ya Dr. Alex Malasusa askofu. Mungu, tunamficha mikononi mwako pamoja na viongozi walioko chini yake. Itunze, ilinde. Tunaziachilia na dayosisi zingine. Onekana Bwana kwa ukubwa. Hatuachi kuitaja nchi yetu ya Tanzania, ilinde, ifanikishe, tuone mkono wako, neema yako na uweza wako. Tembee pamoja nasi wa Tanzania, walioko ndani na walioko nje, wanaosafiri sahihi ardhini, angani na majini. Tunawaficha weponi pako. Tunakemea roho za ajali na mapepo, misiba na mikosi na ubaya, bali mkono wako unaoweza yote ukatutunza na kutulinda. Asante kwa wale wote waliotuma sadaka zao, tunaziatamisha mikononi mwako. Wakumbuke katika kile walichotoa, wasipungukiwe, wazione baraka zako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Basi tutapata muda wa kwenda kupokea shuhuda zenu. Mmefanya vizuri sana, asilimia, yani tungekuwa tunatoa asilimia leo, waliopiga simu vizuri ni asilimia 98. Zile mbili ndo zile za watu wa redio, ndo wale ambao wanakuja hawajakaa mahali penye utulivu, ni wachache sana. Lakini tumeona watu walio serious na wanaomaanisha. Tunatamani unapokuja kwenye ushuhuda, njoo na kile ulichotendewa. Tafadhali usilete mahitaji, kwa sababu tumeshaomba. Amini Mungu kwamba amesikia. Leta ushuhuda. Ushuhuda sio vile vya kusema ninaamini. Tunataka kile kilichotokea ambacho ni dhahiri. Yaani sasa hivi unaweza ukamwonyesha mtu kwamba kwa hiki kimetendeka. Vinginevyo ni uponyaji ambao wewe mwanzoni ulikuwa hujisikii vizuri, sasa hivi unajisikia vibaya. Hizo ndizo shuhuda tunazotamani. Na usitake kuleta shuhuda tu kwa sababu nataka kuleta. Na zenyewe hizo hatuzitaki. Tunataka zile zitakazoinua mioyo ya watu. Kumbuka hii ni ibada na ushuhuda ni sehemu ya hiyo ibada tunayoendelea nayo.